Leo hii shabiki wetu, tupo live kwenye mtandao wa Facebook ambapo tupo na msanii tajika, msanii ambaye amezua gumzo wiki hii sana, hususan baada ya kutoa bonge la iti ambalo ni Toto. Kama hujaangalia hiyo video, ni video ambayo ni kali sana. Namzungumzia nani? Namzungumzia Vizzo Classic almaarufu 045 Boy. Tuko naye ndani ya nyumba, tutazungumza mawili matatu, haswa tukizungumzia kuhusu project yenyewe ya Toto. Karibu, usiondoke. Na Vizzo Classic.
Yeah.
Karibu kwenye Facebook bana, tuko live.
Mfano wangu nadhani kwamba washadunda.
Washadunda sana wengi naona.
Yeah.
Ukisikia hiyo ni Vizzo.
Yeah, kabisa kabisa.
Eh? Fanya venye.
Na, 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 yeah. Au sio? Utata naniua. Ati you so light katoto, wanipandisha majoto, twende kulia kushoto, ukitembea wanivunjaga shingo. Ah, you so light katoto, wanipandisha majoto, twende kulia kushoto, ukitembea wanivunjaga shingo. Toto amejibeba mzigo kubwa, mguu inauma, tunavunja shingo, vute kiko. Niambie unaitwa nani? Mimi ni Jua Cali, mtaani ni wapi? Kisisi mbali mtu wangu, twende tafadhali, shike mkono nipeleke. Roho safi, Johnny Mbizi tunateremsha na chai, pango saini kuleta tu mahari, mbuzi 100 na mambo inakuwa shwari.
Safi. Na chai.
So ndo hivyo, hiyo ni verse ya Jua Cali.
Ndio hivyo, ndio hivyo, hiyo ni verse. Hiyo ni verse ambayo tumeisikia. Umesikia bonge hilo, umelisikia bonge hilo ambalo linazungumziwa sana sasa hivi, lina trend pale kwenye mtandao wa YouTube. Labda Vizzo Classic,
Yeah.
ulipata wapi Jua Cali mazee? Watu sana wananiuliza maswali mengi tu kuhusiana na huyu msanii chipukizi, anafanya kazi na guru, unajua ni guru katika genge ba. Ilikuwaje, ulipata wapi? Labda unaweza tueleza mawili matatu kuhusiana na hii project sana, watu wanangojea sana.
Okay, I can say this that yeah, hii dunia ni Mungu hufanya mambo.
Naam.
Alafu about mimi kumpata Jua Cali wazee, nilikuwa nimemtext sana mara kibao kwenye Instagram, mwambia vipi, napenda muziki wako na mimi ni msanii na ndo nachipuka, but nimetamaningi kufanya kazi na wewe sana.
Aha.
So ni ile tu alikuwa anasoma ujumbe, maybe anaona kama kijana bado hajafika level. But siku moja ikatokea kwamba nimerekodi Toto original. So kurekodi ndo mshikaji wangu fulani hivi akanipigia simu, alikuwa amewatch interview nikifanya acapella ya Toto.
Naam.
So Toto original ilikuwa inaenda hivi: wapendeza kwenye mwanga na giza, mtaani watutatiza, tosalia tupo kwenye giza, twachelea kukuchombeza.
Aha.
Faith come for a night standing, my money on you, I wanna spend it. Inabana kirima sipendi, let's party drill like a weekend. So usikie hiyo ngoma yenyewe original, walikuwa kwenye mkahawa.
Naam.
So beshte yangu alikuwa ameketi karibu na Jua Cali, akacheza ngoma kama anaisikiza.
Oh.
Ndio Jua Cali akasikia ngoma ikamvuta. Akasema nataka kujua huyu kijana. Kuambiwa ni Vizzo, akasema kijana ashani text. Hebu namba yake nimpigie.
Aha.
So ikawa ndo hivyo, akaniambia nataka kuweka verse before utoe hiyo ngoma.
Ah.
Nataka niweke verse kwa hiyo ngoma.
Ah.
So ikatokea hivyo, aka come through. I big up my producer Dr. B on this, ladies and gentlemen.
Aha.
Akacheza kama yeye na beat. Tukaingia studio, Jua Cali akapiga verse 1. I big up you sana Jua Cali na kubig up, ulifanya kazi ya maana. So akacheza kama yeye, akaweka mistari ya kigenge kichizi sana.
Akali sana.
So na mimi nikacheza kama mimi verse 2 nikazingua kule, ngoma ika come through hivyo. Yeah, so ilikuwanga hivyo.
Naam, labda kwa watazamaji ambao wanakuangalia wengi sana pale Facebook, nini ambacho kilikuzinikisha kuandika ngoma hii ya Toto na hasa ujumbe ambao uliokuwa pale, hasa unamlenga nani?
Mwanzo hiyo nyimbo Toto, ukisikia venye ambavyo Jua Cali ameimba na mimi venye nimeimba, kwenye verse yangu namtaka mtoto kutoka Nairobi.
Naam. Aha.
Na kwenye verse ya kwanza Jua Cali anataka mtoto kutoka Kisii.
Eh. Kutoka Kisii.
So nyimbo yenyewe ni kama vile tulipatana na Jua Cali kwenye party fulani.
Eh. Aha.
So mi nimetoka na watoto wa 045 tunaenda kujivinjari.
Naam. Ah.
Jua Cali amekuja na watoto wa Kanairo, wamekuja bash.
Mm.
So tukapatana.
Mm.
Ndio ikatokea Jua Cali akaanza kuniambia, mazee, watoto wa Kisii wananiua si mchezo. Na mimi nikamwambia basi kama wataka kutoka na mtoto wa Kisii, nipe wa Kanairo mmoja.
Naam.
So ngoma ika come through hivyo, tumesifia watoto wa kike wenyewe.
Eh.
Anatuvuruganga kichwa sana.
Naam.
Yeah.
Hapo kwenye watoto wa Kisii wananiua, Jua Cali akaenda hiyo verse. Kuna gumzo ambayo imezungumzwa kwenye mtandao ya kijamii kwamba Jua Cali mmoja wa Fiction Mahewa, kwamba katika ile line hao watoto wa Kisii wananiua, Mahewa akamuua, alafu kisha baadaye atijua akakula orodha na yeye. Ukweli hapa unajua sasa ndio mama naulizwa sana kwenye mtandao.
Kwanza ningependa kuweka wazi ni kwamba okay, nadhani kwamba hizo ni story ambazo zinakuja saa hii, lakini la muhimu ni kwamba tulifanya video.
Eh. Eh.
Unajua Jua Cali ni mtu anajiheshimu, ana familia.
Naam.
So tukafanya bonge la video. After video shoot, ma video model ilikuwa ni biashara, tukawalipa, kila mtu akaenda zake.
Mm.
So hiyo ni urongo mazee.
Mm. Huo ni uongo. Kwa hivyo wale ambao wanamharibia Mahewa jina pale ati uongo sana bana.
Ni uongo. Hiyo ni uongo, ni uongo. Wasanii hatunanga tabia mbaya kama hizo.
Wasanii hawana tabia mbaya. Labda how was the experience working with the big legend like that? Experience ilikuwa vipi bana?
Nimetamani kufanya kazi sana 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 na Jua Cali.
No.
Na nashukuru Mungu kwamba alifanya michongo, Jua Cali aka come through, tukafanya kazi.
Eh. Eh.
So experience, kitu ambacho nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa hii project.
No.
Jambo la kwanza ni kwamba unapoingia studio unafaa pia kama umekosea usiassume kwamba hili ni kosa dogo.
Mhm.
Producer, twende verse 2, maybe umekosea chorus, twende verse 2.
Mm. Mm.
No. Kama unahisi kwamba hapa sijaimba vizuri, ambia producer delete, fanya vizuri.
Naam.
Alafu kitu kingine, Jua Cali amenifunza kwamba kuna challenges kibao kwa muziki.
Mm. Uh-huh.
So amenifunza kwamba lazima nikuwe na roho kama ya simba, so that ukitaka kuwa msanii mkubwa na watu wakutazame, roho ikuwe ya simba.
Mm. Mm. Mm.
Usiwe mtu ambaye ukikosewa kidogo hivi anza kusema bana, mimi hata hii muziki naacha.
Mm. Mhm.
Juu mimi mwenyewe muziki nimeanza tangu niko primary school.
Mm.
So na saa hii ndio nilikuwa kama nataka ku give up, Jua Cali akakam through akaniambia, mazee kijana, kuna kitu iko ndani yako watu hawajaona. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe.
Mm. Mm.
So amenifunza kwamba kuna kitu Vizzo ako nacho watu hawajakiona.
Mm.
So ndio hivyo.
Naam, labda kuna mashabiki wengi tu ambao hususan vijana wa hapa mtaani wananiambia kwamba Vizzo ameanza kufanya kazi na Jua Cali. Je, mbona hakuanza kufanya kazi na wasanii wa Kikisii kwanza kabla mfikie mfalme wa genge mwenyewe?
Swali gumu kidogo, ila naweza sema hivi.
Eh.
Unajua huu muziki pia inafuata na venye ambavyo unaimba.
Mhm.
Mimi mashairi yangu mengi ni ya Kiswahili.
Naam.
And then I wanna shout out kina Babu G, MC Migi, Vicky Young, Conscious, Mansango.
Mm.
Mnafanya kazi bigi sana, Gusii music to the world. But sasa unajua mimi nafanya Swahili na sikatai kwamba naweza fanya collab na msanii kutoka Kisii.
Mm.
I can work, but sasa nilikuwa nalenga kule juu.
Mm.
My music mimi nafanya Swahili na Ngoso.
Mhm.
So like mi music yangu ni Kenya wide.
Mm.
But then ikitokea kwamba kuna msanii wa Kisii tunafaa kufanya kazi naye, mimi sina issue.
Mm.
Sababu bado ni kupromote muziki wa Kisii.
Utaimba Kisii?
Ukisikiza nyimbo yenyewe nimeimba Kikisii ndani.
Eh. Hebu chapa hizo basi.
Inaendaga hivi.
Eh.
Kama michezo tutacheza kalongo, tena galgwa nkorogire obongo, wanfisha kuncheleza mchongo, nyegeria ziwasimame tango. So kuna Kikisii ndani.
Ziwasimame tango.
Tango.
Hiyo nini? Ya Kiswahili wewe bana.
Au ni mashairi ya wasanii wa Kibongo.
Kiswahili tu.
So ukisikiza hiyo verse, hiyo part nimeimba kwamba kama michezo tutacheza kalongo, tena girl gwankoro girobongo, wanfisha kuncheleza mchongo, nyegere ziwasimame tango.
Mm. Naam. Obongo. Mm. Eh. Eh.
So ukiketi chini vizuri ufikirie ni kitu gani kinaweza simama mwanaume.
Eh. Ah, tango.
Tango. So nadhani kwamba ushajua tango ni nini. Na ukitazama video yenyewe utajua tango ni nini.
Ni tango ni nini?
Yeah.
Ah, mistari mikali kweli kweli. Mistari ambayo ni mikali kusema kweli.
Mashairi tu.
Mashairi ni mengi tu. Labda tutazungumzia watu wakona wanajua hii ni video ni kali kusema kweli. Na kama hujacheki hiyo video, kimbia pale kwenye Vizzo Classic YouTube.
Yeah.
Sasa hii inafanya vizuri, iko karibu 2000 views sasa hii. Endelea tu ku like.
Kwa siku moja tu mazee.
Siku moja mazee, hii inafanya vizuri, inafanya vizuri sana.
Yeah.
Labda what was the cost of that production mazee? Unajua hiyo video ni kali. Unajua nikisema ni kali ni kali.
Sasa tupendangi kuweka wazi kwamba video ili cost how much. Juu ukisema watu wanaanza kusema huyu jamaa anatudanganya. Lakini ukiangalia video yenyewe hata mwenyewe unaweza weka budget. Wewe mwenyewe umetazama unaona inaweza kuwa range gani?
Nusu milioni. Approximately.
Ni kama umegonga ndipo.
Nimeweka ndipo.
But mimi nikiweka tu mambo na cost ya video, mambo na makeup, kuvalia, lunch, location, naweza sema nadhani kwamba inaweza kaa tu 50,000.
250,000.
Hapo sijaweka ndege yenye nilileta Jua Cali. Unajua mafuta ya ndege ni tuseme lita moja ni 100,000.
100,000 na.
Yeah, so
Kwa hivyo usanii ni gharama.
usanii gharama. Hata OG anasemanga kwa celebrity ni gharama.
Ni gharama sana.
Yeah.
Sasa unajua ushafanya project kubwa.
Yeah.
What next?
Next, watu expect mambo kibao kutoka kwa Vizzo, sababu Vizzo ni kijana ambaye anajituma. Kwanza mashabiki wangu, najua kuna kitu ambacho mashabiki hawajui kunihusu. Vizzo ni jamaa yako young. Nimefanya exam 2021 hii mwaka tu. So like I'm young in the game.
Huyu mwanafunzi bana.
I'm young in the game. My content is young but inaelimisha watu wakubwa. So kuna collab mingi zinakam, major collab ina come through. Trio Mio collab inakuja. Juzi nimekuwa kwenye mkutano na Otile Breezy. Collab ina come through.
No Tira Breeze.
Otile Brown.
Yeah.
So collab zinakam.
I can't wait for that.
Alafu Kisii Ejeneyende Omo Science unamtazama sana. Ya kina Viki Young. So collab zinakam, alafu kuna muziki mzuri sana kutoka kwa Vizzo, I never fail. Yeah.
Na labda umesema kwamba usanii ni gharama kusema kweli. Kuna wale watu ambao ni wafadhili, labda wanakufadhili kwa njia moja au nyingine. Labda wazazi na wafadhili kwa ujumla utawaambia nini?
Mwanzo I wanna thank my mom and dad. My mom, I know, ana watch sahi Facebook Live. My dad be watching. My relatives. Kwanza nikianza muziki mazee, unajua background yangu si mzuri, so background yangu ni mbovu. I wanna say the truth. Ndo kama najaribu kubadilisha game. So nashukuru sana waling'ang'ana ku make sure kwamba nimepata hela kidogo. Kama niko na 500 waniongezea kama 1000 na rekodi ngoma. Sababu nikianza nilikuwa na record very cheap because I never knew kama music ni gharama. Juu ukitaka quality nzuri lazima uspend. So I wanna big up my mom and dad, my relatives. Wame ensure kwamba nimefika mahali niko kwa kunifadhili kidogo. And then kwa video ya Champagne, kuna watu wanajua Champagne. I wanna big up Mr. Jeff Nyabuto, alicheza kama yeye nikifanya video. Nakumbuka Champagne ilipitia changamoto kibao. Juu mara ya kwanza ilikuwa ni record Main Switch Nairobi. Nairobi Main Switch. So nakumbuka hiyo time nafaa nilipe studio 15,000.
Ukiwa form 3.
Nikiwa form 3 nilipe 15,000 kufanya audio, si video, audio.
Audio.
So nakumbuka hiyo time nilijaribu kutafuta wafadhili, ila kuna watu ambao wako wanaamini kama muziki utarudisha hela. But I remember that niweza kumpata Mr. Robert Chase Village Resort, alipeanga do fulani hivi, sita mention but alinisupport maybe fare, lunch na pahali nililala ndio ngoma itoke.
Alikusupport.
But kufika studio tena mazee, ni kama shetani aliingilia kati, nikapiga audio nikarudi Kisii. Kukaa Kisii kama miezi miwili, nasikia Main Switch Studio stima imefanya mambo, studio ikaungua. So like ngoma yangu ikaungulia studio. Na nilikuwa nimelipa, so ikabidi nianze from zero. So kuwa ndo hivyo, but nikang'ang'ana nikafanya Champagne audio na Dr. B. Dr. B mazee ni producer mkubwa sana Kisii.
Dr. B.
Big up sana Dr. B on this pale hivyo New Home Music.
Akafanya audio and then Mr. Jeff Nyabuto aka come through, akaniambia, "Vizzo, nipe budget ya video yote."
Yote
Video yote. Mimi nikampea budget, akaniambia, "Sasa fanya hivi. Ongea na director, book siku unafaa kushoot. Tafuta location, you book, mimi nalipa kila kitu." So aka come through, akafanya mambo huko, akalipa, nikafanya video. Then tukuje sasa Toto. Toto unajua imespend sana.
Sana.
But I wanna big up my guy, Mr. Nicholas. I know you are watching. Jamaa ambaye amenitoa mbali sababu nilikuwa nime give up in music manze. Yaani nilikuwa unajua ile ku give up. Unafanya kitu unasema, "Hey, kitu nimespend like 100K, it is not giving back."
Na irudi. It's not giving, ni kweli.
So nimetoka high school hivi. Sasa unajua watu wakati uko nje wanakwambia, "Eh bana, piga hustle ujisupport." At least ukiwa shule na kutetanga, huyu ni mwanafunzi azifanya job, cha tumsupport. Sasa uko nje unaambiwa pambana na dunia. Pambana na dunia.
Ai, eh.
So ikawa hivyo venye nimetoka tu shule hivi, Mr. Nicholas akanotice talent yangu, aka come through. I big up you sana manze, Mr. Nicholas.
He's watching from US na
Yaani ukicheki tu venye Vizzo anakaa from branding ya ma t-shirt, venye tu nakaa nywele, ukiona hii ni misalaba ya Wasafi.
Nywele safi. Eh,
So huyo ni Mr. Nicholas amefanya majambo.
eh. Hii ni project ya Nico.
So hii ni project, yani project.
Amesaidia Nicholas ndiye kusema kweli kwamba amesaidia vijana si haba, haswa akikuza talanta mbalimbali mazee. Pia mimi naweza, let me shout out to this man mazee.
Sawa.
Huyu jamaa amesaidia sana. Labda Vizzo Classic katika tasnia ya usanii, unajua sasa ndio umeanza.
Yeah.
Labda ndio umesema kwamba kuna wakati ambapo uliona kama kwamba umetamauka maishani katika kimuziki.
Yeah.
Kuna kijana ambaye pia anataka kuwa kama Vizzo Classic. Labda utamwambia nini? Ushauri wako.
Sawa. Okay, ushauri wangu, okay, inaweza kuwa ni story mrefu but itaikata kidogo.
Utaikata.
So I wanna say this. Kama unataka ku make it in music, unajua music ni challenges kibao sababu huwezi ukafanya nyimbo moja then you trend.
Na.
Haitawahi tokea in this world. So muziki ni kujituma. Kujituma ni vipi? Kama hujapata mfadhili, we piga hustle. Kama unaamini uko na talent, piga hustle. So, piga hustle, ingia studio, alafu usitake uspend sijui 500 ufanye audio watu wasikize. Itachezwa na nani? Ulisikia wapi?
Eh.
So muziki mazee, spend kitu 10K kwa audio. 10K kwa audio, you are good to go. Juu hapo producer atacheza kama yeye, kama uko na lyrics mbaya atakuandikia vizuri. And then usitafute manager. Acha manager akutafute. Juu ukitafuta manager mtasumbuana, ataanza kukwambia wewe ulikuja kunitafuta kunifanya nikuwe maskini, kuninyonya.
Kuninyonya.
Familia yangu siku hizi wanangu, watoto wangu walikuwa wanakunywa chai, siku hizi wanakunywa uji ambao imetoka kwenye kibuyu alafu hakuna sukari. So vitu kama hivyo. Lakini kwenye muziki mazee, just work hard and then kama ume work hard, ensure that muziki ambao unautunga, andika kitu iko on point.
Eh. Eh.
Juu unajua siku hizi music ni next level mazee.
Next level ni kweli.
Huwezi imba anything you expect people to listen. So good content, content iko ipo juu, and then don't give up.
Content.
Don't give up because mi wakati nilikuwa na when nime give up ndo chance inakuja. So unaweza pata hiyo time una give up ndo chance inatokea. Kitu cha mwisho, usisikize maneno ya watu.
Yeah.
Juu huwezi jua, alafu usipate pressure sana kwa mafans eti Vizzo bana ulitoa ngoma like umetoa ngoma like one month ago, si utupe ngoma ingine. Hapana, kama una do, unajua unaweza pata umeanza kuimba, upate umekatwa hata mkono na hiyo mkono ndio inaandika mashairi.
Eh, eh.
So usipate pressure. Kama unaamini kama ngoma nilifanya ni moto ya, acha ningoje kidogo, kama sijapata hela vizuri ndo niingie studio kufanya nyingine, haitakuwa na issue. So don't be pressured, usisikize maneno ya watu. Wewe pambana, weka Mungu mbele, kila kitu kitakuwa shwari kabisa. Mungu ndio hufungua njia mazee. Alafu ukiamka asubuhi omba, jioni ukilala omba, juu Mungu ndio hufanya mambo. Sa God anainua watu sana. Yeah.
Huu ni ushauri wa msanii ambaye chizi ambaye nimekuambia kwamba msanii ambaye amevuma sana, Vizzo Classic.
Hatakuwa na mengi tu kwenye kipindi hiki chetu, ila tu kuwashukuru wote ambao wamefanikisha mradi huu. Namwona pale nyuma behind the camera, anamzungumzia kuhusu mwalimu nani?
Robert.
Robert, ambaye ni meneja wa mkahawa wa Tills. Pia namuona pale DJ mkali sana, DJ Chains maze ako pale nyuma anahakikisha kwamba tupo ngangari huko kwenye Facebook Live.
DJ
Niitwa Nditi Nelson, hadi wakati mwingine tutakuja kukupa uhondo zaidi katika tasnia ya burudani.
Wagwan, wagwan. Skyrankers Lego.